Kwanza muda wa swala umebadilika kidogo. Ni vizuri tukawa tunaelezana kwa sababu kuna kitu mazoea na kuna kitu sheria. Fiqhi haiangaliwi na mazoea, sheria ndio inafuatwa. Kwa hiyo na wakati wa miqati ule watu waliosomea vitu hivyo kwenye fani hizo, wakati wa sala umebadilika sasa. Yaani tunaanza sala ya Ijumaa kuanzia dakika 37 40. Kwa hiyo ni kaida ya viongozi kuwajulisha waumini wao, isije ukawa naona mbona tunachelewa, mbona tunachelewa, kwa sababu ya kuzoea ile na nusu. Kwa hiyo pakitokea mabadiliko kufahamishwa ndio inakuwa vizuri zaidi na kwa mmetulizana. Kwa hiyo muda wa swala sasa hivi umesonga. Ni mnapoongoza watu sharti kitokea mabadiliko muwajulishe. Kwa hiyo ile dakika 37 mpaka 30, ilikuwa mpaka 40 inaanza kushuka. Na taarifa ya kwanza. Taarifa ya pili, tutakuwa na harusi hapa. Harusi ya mwenzetu, anaoza mtoto wake katika wanakamati wa msikiti wa Mtoro, Mzee Maulid ambaye kautumikia msikiti huu. Kwa hiyo harusi ya mtoto wake huyo hapa, bwana harusi kapendeza kweli kweli. Watu wafikiri wanatoa hotuba Ijumaa leo, lakini bwana harusi kapendeza mashallah. Na tuna harusi nyingine ya mwanafunzi mtoto wa kumlea Sheikh Zubeir, Hamia, tunaswali naye wako wapi? Mbona hawajafika? Waingie wafike haraka, tusiwaweke watu msikitini kabisa, watu wana mambo mengi. Ndio maana nikasema watu waswalie hapa. Kwa hiyo kuna mtoto wetu ambaye kalelewa na Sheikh Zubeir, tunaomba mwenyewe Sheikh alitaka kumuozesha wakati wa uhai wake, lakini hakufanikiwa, akatangulia. Alilia sana yule kijana, lakini leo ataoa hapa. Kwa hiyo tuna harusi mbili zote za watoto wetu insha Allah. Baada ya sala tu tutakatisha baadhi ya mambo mengi ili hili liende. Kwa hiyo ilikuwa taarifa bi mukhtasar chache, na sasa tuingie kwenye hotuba.